Fanya dua, tuomba mtusaidie ili tukatangaze dini. Tusemeni inshallah. Semeni amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumeswali swala ya Ijumaa, tunainua mikono kukuomba wewe. Ulituambia katika Qur'ani tukuombe nawe utatujibu. Nasi tunainua mikono, itikia dua zetu. Ulisema huwezi kuitikia dua mpaka tufanye kazi yako. Nasi tunatoa sadaka kwa ajili ya dini yako. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahman, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mutakabbir. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo unaweza kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu ni satara. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukamuumba Bwana Mtume Muhammad akiwa na baba na mama. Rabbi, uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa dhidi ya Wayahudi wasimue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Rabbi, kila atakayesimama na kufanya kazi yako, mahifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maneno matukufu ya Qur'an, mstiri kwa stara ambayo umestiria maneno matukufu ya Qur'an, mlinde kwa lindo ambalo umelindia maneno matukufu ya Qur'an. Asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna kazi zake muondolee mafitini wake, anayefanywa husda katika biashara zake muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna katika biashara zake muondolee mafitini wake. Ya Rahmani ya Rahimi, mikono tumenyanyua. Ya Rahmani ya Rahimi, tunayoyataka wewe yajua. Ya Rahmani ya Rahimi, jitufaa kiyama na dunia. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwambie Mungu hapo kipande iko shida zako kidogo. Mungu anapotaka jambo anasema kuwa basi nakuwa. Na wewe mwambie Mungu shida zako, wala usiogope. Usisahau kuomba mwisho mwema na kudumishwa katika kuswali. Mwambie Mwenyezi Mungu wala usiogope. Sisi wachache tuliobaki, mwambie Mungu lile unaliona zito, lieleze ukubwa wa Mwenyezi Mungu na mpe siku. Mtume alikuwa anamuomba asubuhi mpaka jioni, lolote lile mwambie hapo, wala usiogope, mwambie, lakini usisahau mwisho mwema. Tuseme amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ladu kalamil mar'i fi tuli mahyahu wa sanu ma yalqahu min ajli ukhrahu idha ma da'a rabbas samawati maulahu aya tayyibal asma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika ismu illahu hani'an lidhi dinin qawimin ala duna wa man qama jawfan layli khawfan wa ma wana wa amsa bi dhikrillahi lillahi mu'lina aya hasanal awsaf ya hasana thana wa ya muhsina ammal anama bi usna aya man jana dhanban adhiman wa ma thama wad'a muhayyahu alwasimu mukalthima salillahu ghufrana dhunubi takarruma huwa Allahu fil ardi huwa Allahu fis sama huwa Allahu ma hala thana wa sha innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Malizia mara ya mwisho hapo, mbembeleze Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu maisha yetu, hali zetu, mambo yako, usisahau mwisho mwema na kuswali. Dunia mapito. Tusemeni bismillahir rahmanir rahim mara 11. Bismillahir rahmanir rahim, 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 bismillahir rahmanir rahim. Inshallah, kwa uwezo wa Mungu sote hapa tukusanya 120,000, tuseme inshallah. Nataka watu sita wafanye kafara ya shilingi 10,000 kila mmoja kwa dua hii tunayofanya. Aseme ya Rabbi, mimi natoa shilingi 10,000 yangu kama kafara. Watu sita tu wanaochukua jukumu kama Ibrahimu alivyotaka kumchinja mwanawe. Na we mambo yako ili yanyoke, mwambie Mwenyezi Mungu nakopesha shilingi 10,000 kwa ajili ya dawa, na wallahi wallahi Mungu atakufanyia wepesi. Watu sita tunatafuta 120,000 na Mungu atawaleta. Takbir.
Kaka wa kwanza, rudi kakae kaka. Baki huyu wa pili, rudi kakae pale kwa ajili ya Allah. 120,000 pesa ndogo sana. Alhamdulillah, huyu wa tatu, rudi kakae. Anko huyu wa nne kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu wa tano kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu wa sita. Takbir. Hizi ni shilingi 60,000 katika 120,000 tunayoitaka. Nani wa saba? Alhamdulillah. Huyu wa saba. Nani wa nane? Mlango kwasi. Njoo anko, wewe na wewe aliyekutuma mwanangu. Amla. Wewe mjomba na aliyekutuma, Mungu awafungulie. Huyu wa nane. Nani wa tisa? Kuna mtu kaeka hivi. Sheshafi naweza kuomba dua zikatoka hizi. Hata sina dua hilo. Ila mkiniuzi sana nitafunga milango yote. Alafu tutapita mlango. Mungu anasema chukua katika mali, tutapita mifukoni. Kuta 10,000 tunachukua 5,000, 5,000 na kuachia. Tukikuta ilizi tunashirikiana, tunakutia makofi. Basi mtu atainuka sasa hivi na ilizi lake. Shehe, mbona utakulia simu huko tena? Akapigiwa simu ile. Hamla. Naomba watu 10 wampe Mungu shilingi 5,000. Watu 10. Mwenzio kampa Mungu shilingi 10,000, wewe watu 10 wampe Mungu 5,000. Mashehe mnasubiri nini? Allahumma amin. Huyu wa kwanza shilingi 5,000. Allahumma amin. Mashallah, huyu wa pili. Allahumma amin. Huyu wa tatu. Wa nne na mabwana, mtaziacha hizo? Wallahi wa billahi utaziacha. Utaziacha. Fikiria kifo. Allahumma amin. Huyu wangapi bwana? Watano. Allahumma amin. Mpe bwana huyu wa sita. Bado watu wanne wa sita. Watu wanne. Wapo watu wanne, tusidanganyane, wapo watu wanne kwa ajili ya Allah na wao. Mi bwana wewe, mi bwana hakuna kitu kitachondesha duniani kama kufa, wallahi wa billahi. Mi bwana ogopa kufa, sijapata kuona. Mimi mpaka na kwenda
Basi wanne, basi wanne huyo.
wanne wewe. Baya, bado watatu. Mpaka makaburini mimi sina hata miaka miwili kuingia kwenda kuzika, siendi ilikuwa. Nilikuwa siendi Sheikh, nimeanza kwenda juzi juzi kuzika. Naogopa kweli kweli. Yaani mimi mawaidha yangu ni kufa. Si usinitanie kabisa. Wewe ukiona mimi nimeteleza nimefanya dhambi, niambie mauti, mimi natosha kabisa. Naogopa vibaya. Yaani ninafikiria unaenda wapi? Na kule maandalizi unayo ya kwenda kule kupokelewa. Duniani ukiangalia wale maswahaba waliokufa kwa ajili ya dini, mtume namna alivyoondoka, alafu kila ukiona mimi Uislamu sijaufanyia chochote. Mimi nilipata mitihani miaka kama 4 iliyopita Msumbiji kule. Nilienda kufanya debate sehemu moja inaitwa Nampula. Tukakamatwa na matili pale, tukaambiwa si magaidi na matili she. Fanya defender unafungwa hivi shaka ya kitambaa cha usimkono ukuka kwa na matili unaitafuta mwenda masaa 6 na upload. Tulikuwa watu watatu. Wanaume wakaenda kutusimamisha polini huko. Afu katuambia masheki mkifa mnaenda peponi. Hakuna aliyesema hata mmoja. Wote tumekaa kimya. Wacheza na kufa ni.
Kuna mtu alikuwa yuko nje amesikia na ametoa nani.
Haya, kuna mtu kapita mashallah atupa shilingi 10,000. Kwa hiyo bado watu wawili. Hakuna shehe hata mmoja aliyesema hakuna, kimya wote. Tunavoogopa kufa kabisa. Kuna kisa kimoja nakipendaga kibaya, lakini nakipenda pale kwa Azizi Ali kwetu. Mama na miaka 64, baba 64, mama 60. Wakapata mtoto kufikia miaka 14, Mungu kamchukua yule mtoto. Waliongea hao, Mungu kamuonea yule. Hata ajala chumvi bora tungekufa sisi yule mtoto akarudi. Shehe mmoja mwenye akili akamwambia, kwani nyinyi mnasemaje? Mungu kamchukua mtoto bado mdogo yule, bora tungekufa sisi. Akamwambia, nyinyi mko tayari kufa mtoto wenu arudi, kashaurianeni nyumbani. Nyinyi mfe mtoto arudi, mimi dua hilo nalo kashaurianeni. Kufika nyumbani baba akapotezea.
Mama saa 8 naambia mume wangu, unakumbuka maneno ya shehe yepi? Uko tayari tufe mtoto arudi? Mimi nakusikiliza wewe. Akamwambia na mimi nakusikiliza wewe, arijalu qawwamuna ala nisai. Wewe ndo msimamizi wangu, ukikubali na mimi nimekubali. Wewe umebeba mimba miezi 9, unajua uchukua mtoto. Shehe waligombana mpaka alfajiri, mama akasema bora tufe. Wakaenda kwa shehe, sisi tuko tayari kufa bwana, mtoto arudi. Akamwambia Ijumaa njooni msikitini, mtakufa wote, mtoto atarudi. Wale Alhamisi wakapita kuaga kwa majira. Jamani, sisi tunakufa, mtoto wetu anarudi, mkae naye vizuri, ana gari lake mashallah. Jamani, mkae naye hivyo. Wanaaga mara nne nne. Ijumaa imefika baada ya swala tu, baba kaa kule, mama kaa huku, sheka kaa kati. Nauliza, mko tayari kufa mtoto arudi? Kimya. Mko tayari kufa mtoto arudi? Kimya. Mara tatu. Baba akamuuliza, mke wangu unasemaje? Ndio vile vile. Kama kugaili tugaili tu. Mama kakaza, hakuna kugaili tufe. Shehe kafeli kwa sababu hakuna dua ya kufufua mtu, ilishaishia kwa Yesu. Alifufua Lazaro kaka kaburini siku 3, atafanyaje? Naye alikuwa anawafanyisha ili washinde, wakamwambia sawa, kufa mtakufa mmoja mmoja. Mimi nikichagua mtasema napendelea, na kuku wangu nitamchinja. Ikija kifia kwako wewe baba, wewe ndio utaanza kufa, atafuatia mkeo. Na kama Mungu akijalia akija upande wako wewe mama, wewe ndio utaanza kufa. Alipiga mkwala wa dua kama masaa mawili, Allahu Akbar, akachinja kuku. Mungu naye bwana akampeleka kwa baba. Baba akamtazama, anajua tafia hapa huyu. Alafu shehe atasema mazali kafa mwanamume inatosha. Akachukua gua akampeleka kwa mkewe. Shehe mkewe naye akamrudisha, baba naye akampeleka, mama naye akamrudisha. Baba walikuwa wanafanya kama mpira vile. Alipokuja kwa baba akamtia shuti kuli, kabla mke wangu tuondoke, hakuna habari ya kufa kufa. Usisema kufa si afadhali kanisani, sasa ndio ilikuwa kali. Mchungaji kaamka asubuhi, Yesu kanifuata usiku kaniambia kuna mtu mmoja anatakiwa afya akakae na Yesu kwenye uzima wa milele. Kanisa zima kelele. Wenzetu wana imani wale. Sasa mimi nikichagua kile mtasema kwa nini huyu akaenda kukaa na Yesu na unyoya na urusha, utakayemdondokea ndio huyo. Bwana akaurusha bwana. Kila unayemfikia akakwepa. Huyu kaja akakwepa. Kuna mmoja akapata wazo la kupuliza. Basi kanisa zima. Kuna mpumbavu alikaa dirishani, alipokuja kwake akautolea nje. Sasa nakufa. Mabwana bado shilingi ngapi shehe? Naomba kila mwenye 2000 na 1000 tumalizie dua. Una 2000, una 1000, njoo sasa tumalizie dua. Kila mwenye 2000 yake na 1000 alete tuingie katika dua. Sote tusimame. Sote tusimame. Na anajua kimatumbi Biblia hii hapa. Sote hata 1000, 500, 2000, elfu ngapi lete. Waislamu sote naomba tusimame tulete tuingie katika dua inshallah. Sote tuje, muda umekwenda sana huu. Mashekhe wangu hapa nitapanga siku takuja kufanya vita na mimi hapa kama alivyofanya Billahi Masawe hapa. Una 500, una 1000, una 2000 hapo mbona msimame? Una 200, una 100 lete kwa ajili ya Allah. Una 50 lete kwa ajili ya Allah. Una 20 lete kwa ajili ya Allah. Hata 50 yako ilete. Allahumma amin, lete kwa ajili ya Allah. Tuingie katika dua Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabri wa min ahwali yawmil qiyamah. Allahumma sallana min kulli ma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taka nini Muislamu? Huwezi kuchinja, tafuta mtoto yatima, tafuta maskini, tafuta madrasa, tafuta msikiti, katoe pesa nafsi yako itakayouma. Mwambie Mungu, natoa sadaka yangu kwa jambo fulani, fanya jambo langu ndani ya siku 7. Umemaliza, tuseme inshallah.